News update kutoka hapa Global TV Online inasomwa nami Felista Massae. COVID-19 inaweza isiondoke kama UKIMWI. Hiyo ni kauli iliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa programu za dharura za afya kutoka Shirika la Afya Duniani WHO, Dr. Mike Ryan, ambaye amesema virusi vya corona vinaweza vikaendelea kuwepo na kujiunga na mchanganyiko wa virusi vingine vinavyoendelea kuua watu duniani. Dr. Ryan ametolea mfano virusi vya UKIMWI ambavyo hadi leo vipo na akasema hafananishi virusi hivyo, ila ni vyema watu kujua uhalisia kwa kuwa hakuna anayeweza kutabiri siku ambayo COVID-19 inaweza kuondoka. Amesema chanjo inaweza kupunguza madhara ya coronavirus, lakini chanjo inapaswa kuwepo na kuwa na ufanisi wa hali ya juu na kupatikana kwa kila mtu duniani. Aidha, ameongeza kuwa kama chanjo itapatikana kudhibiti virusi, juhudi kubwa zitahitajika. Takribani watu 300,000 duniani kote wameripotiwa kufariki kutokana na virusi vya corona na zaidi ya visa milioni 4.3 vimerekodiwa. Nikinukuu alichosema Dr. Ryan ni hivi: ni muhimu kufahamu hili. Virusi vinaweza kuwa janga jingine katika jamii zetu na virusi hivi huenda visiishe. Aidha, amesisitiza kuwa virusi vya HIV havijaisha lakini tayari vimeshazoeleka katika jamii. Kwa sasa kuna chanjo zaidi ya 100 zinazofanyiwa utafiti, lakini Dr. Ryan amesema kuwa kuna magonjwa mengine kama vile tetekuwanga ambayo bado hayajatokomezwa licha ya kuwa kuna chanjo yake. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Ulimwenguni Tedros Adhanom amesisitiza kuwa bado inawezekana kudhibiti virusi vya corona kwa juhudi za kusisitiza kuwa suluhu ipo na ni shughuli ya kila mtu na wote wanapaswa kuchangia kuzuia janga hili. Dr. Tedros anaonya kuwa hakuna hakikisho juu ya njia za kulegeza hatua za kukaa nyumbani bila kusababisha wimbi jingine la maambukizi. Mtaalamu wa WHO wa majanga Maria Van Kerkhove pia ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba tunapaswa kuweka akilini kwamba itachukua muda kuondokana na janga hili. Hapo nimemnukuu alichosema Maria Van Kerkhove. Kauli hizi zinakuja wakati nchi mbalimbali zikianza kulegeza hatua za kukaa nyumbani na viongozi wanaangalia uwezekano wa lini na ni vipi wanaweza kufungua shughuli za kiuchumi katika nchi zao.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.